Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, ndugu zangu Waislam mlio wanizunguka, Sheikh Muhammad Uhenga maarufu, na mnaonitazama kupitia katika vyombo hivi, mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 nilipokuwa nina rihla ya kidawa, msafara wa kidawa katika mkoa huu wa Tanga, maeneo ya Korogwe, Mombo, Mazinde hadi Umasaini. Tarehe 27 asubuhi na mapema mwezi wa 9, tulipokuwa tunarejea kutoka Tanga tunaelekea Dar es Salaam, tulipita eneo hili la Manga, tukaona bango hili la madrasa, Madrasatu Shamsia, madrasa iliyopo hapa Manga. Nadhani Manga ni wilaya, eh? Ni kijiji, wilaya ni Handeni. Tayeb, kijiji cha Manga kilichopo barabarani kabisa, wilaya hii ya Handeni. Nyuma ya bango, chini ya mti huu mnauona mwembe, mimi na wenzangu tulikuta wanafunzi wakisoma ilmu ya dini. Staili hii ilituvutia, tukapaki gari asubuhi mapema na ubaridi na ukungu, tukashuka tukaungana nao. Wakati tunapaa tunashuka, walitupa heshima ya hali ya juu, wakavunja darsa, wakaja wakatupokea, tukaungana nao, tukasikiza darsa kidogo. Shekhe mkuu Sheikh Muhammad akatokea, basi tukazungumza mawili matatu, kisha tukaikagua hii madrasa ambayo takriban ina vyumba vitatu na viwili vya ziada ambavyo wanafunzi wanahifadhia zana zao. Tukapata maombi ya wenzetu kwamba hapa pana ukosefu mkubwa sana wa maji, lakini pia madrasa hii haina vioo. Jamani, nyumba ni vioo. Wanafunzi wakihitaji kukidhi haja zao wanakwenda katika nyumba za jirani.
Ikiwa ndugu zetu washapata jengo ile ambalo bado halijakamilika vizuri, lakini shida nyingine kubwa walionayo, hawana choo. Wao wanaweza kuchimba wenyewe shimo, matofali, material yote yale ili kumaliza yale makaro ya choo na vyoo vya tuseme choo cha kuingia au ndo humo mna kwenye karo takriban kama vyoo matundu mangapi, yani vyumba vingapi?
Ujenzi. Hapa manne yanatosha.
Matundu kama manne pamoja na shimo. Nadhani wazoefu tunajua kwamba matundu manne na shimo linaweza kugharimu kiasi gani.
Alhamdulillah, wakati ule nilikuwa na majukumu mengi, likiwemo na jukumu hili la ambalo leo hii tarehe 28 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2021 tumetoka kuzindua msikiti, madrasa ya vyumba vitatu, ofisi na nyumba ya imamu yenye vyumba vinne Korogwe Mtonga kwa Kibaba. Kwa mambo yakawa yameingiliana, tukapaza sauti. Alhamdulillah rabbil alamin, Waislam kupitia mimi, baadhi yao kupitia kwa kijana wangu Yahya Salum Khalfan Twitin, tukaweza kuchimba kisima. Kwa leo hii, kwa kuwa Manga kijiji kiko barabarani, tumesema tufike hapa tuzindue kile kisima ili kila Muislamu aliyechangia aone kheri aliyoifanya imeweza kufika, ingawa bado changamoto ni nyingi sana katika madrasa hii, ikiwemo na changamoto kubwa ya vioo. Waislamu, mimi najua baadhi yetu tukisikia toa sadaka ya kujenga vioo vinne au vitano vya madrasa, kuna baadhi yetu tunadhani kwamba vioo sio sadaka. Mtu anaona kama vile hapati thawabu kujenga vioo, lakini kumbuka ya kuwa vioo Ndio pahala panapomsitiri mwanadamu, na mwenye kujenga vioo bila shaka amemsitiri mwanadamu. Ikiwa madrasa ipo, maji alhamdulillah yamepatikana, watakwenda kujisaidia wapi? Napaaza sauti yangu kwa mara ya pili, namwomba Allah aliyenyanyua mbingu pasina nguzo, Muislamu atakayejitokeza akajenga vioo vinne, takriban quotation niliyopewa na fundi wangu, vioo vinne takriban kama milioni 5,900,000 na kitu, fanya milioni 6, full marumaru, viwili vya kina mama mabinti na viwili vya akina baba. Allah nakuomba kwa utukufu wako, rahma zako na baraka zako na huruma zako, atakayesikia sauti yangu hii akaguswa na haya akasema nakwenda kujenga vioo ili kuwastiri Waislamu wenzangu, Allah nakuomba msitiri huyo duniani hadi akhera. Kwa kuwa vioo au choo ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Jenga nyumba utakavyojenga, iwe gorofa hata iwe ya kimataifa kiasi gani, bila ya choo hauwezi kuishi. Tuondoe yale mawazo ya mwaka 47, nilidhani ni madrasa au ningetaka sadaka ya kisima au nataka sadaka ya madrasa au ya msikiti. Vioo unarudi nyuma kidogo, kana kwamba vile ukijenga choo hupati thawabu. Thawabu ya kujenga choo ni sawa kabisa na thawabu ya kufanya kheri nyingine. Kwa hiyo napaza sauti yangu kwa mara nyingine, na baada ya kusema hayo, ningeliomba Sheikh mkuu hapa wa madrasa Sheikh Muhammad aturuhusu twende tukazindue kisima ili tuweze kuona kile kilichopitia kwetu, na sisi alhamdulillah ni waaminifu, hatuko tayari hata kidogo kuharibu CV yetu kwa Allah wala kwa Waislamu wenzetu. Kisha baada ya hapo Sheikh atatuongozea barnamiji ndogo aliyetuandalia hapa. Nasikia pia kuna vijana wanataka kusoma mashairi, lakini naamini sauti yangu itakuwa imefika, na sio lazima utupe hela. Njoo hapa Manga, ni karibu sana na Dar es Salaam, Msata ile, njoo ujenge, kabidhi, nenda zako, na Allah atakujengea kila la kheri na wewe. Sheikh Muhammad, baada ya kusema hayo, naomba sasa utuongoze twende tukazindue kisima, kisha turudi tutafutie eneo zuri ili tuweze sasa kuona kuendelea na hayo mengine. Naitwa Nuruddin Kishki, nazungumza kutoka kijiji cha Manga, wilaya ya Handeni, barabara kabisa kubwa ya lami. Leo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021, nikiwa nimeambatana na msafara wangu. Kuna Kishki TV hapa, gari mmeliona, waandishi wa habari wamejaa, na habari hizi zitapitia Channel 10, zitakwenda Africa TV, zitakwenda Mahasin TV, zitakwenda Omar Bakari Almas TV, zitakwenda Kishki TV na maeneo mbali mbali insha Allahu Taala. Naye Khalid Ali ndugu yangu mpenda kheri huyu ambaye ndio mara zote tunakuwa naye, lakini naye shekhe hapa Hashim Uthman Madenge ni shekhe mtu wa Qur'ani, lakini pia ni jaji katika mashindano mbalimbali ya Qur'ani na ni mkurugenzi wa taasisi ya Faraja Islamic, na tutamwomba mwenyeji wetu baadaye na ampe walau kalima aseme chochote. Kwa hiyo nyote mliohudhuria hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuongozane. Sawa. Ninyang'anya unampa na shekhe. Kina mama mjambo? Habari za toka jana? Tumerudi tena. Haya. Leta ndoo, leta ndoo. Tupo katika kijiji hichi cha Manga hapa barabarani, wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 nilipita eneo hili, Waislamu wakaniambia katika madrasa hii na maeneo haya hawana kisima. Alhamdulillah, tukapaza sauti na Waislamu popote pale mlipo mkatuitikia. Kila aliyetoa shilingi yake ili kuwezesha zoezi hili, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kila la kheri, ampatie na yeye kisima peponi, yeye na wazazi wake na vizazi vyake na sisi sote kwa ujumla. Nimekuja kuwathibitishia sadaka imefika, kisima ndo hicho na maji ndo haya mnayaona jamani, na mimi nayaonja. Mashaallah, tabarakallah. Baada ya ushahidi huu, tenki ndo hili, jukwaa ndo hili, Na haya maji kawaida yao wanasema ukishajaza shekhe unatakiwa yabebe umtushe mtu kichwani, au mimi mwenyewe au kilema kitachafuka jamani. Aje mtu hapa, aje shekhe hapa, aje mtu hapa. Takbir, takbir, takbir! Mashaallah, tabarakallah. Nadhani mnaona Waislamu, jiwe la msingi ni jiwe la msingi. Kisima hiki cha Madrasa Shamsia kimechimbwa na kimezinduliwa rasmi leo tarehe 27. Wamekosea tarehe hapa eh? Tarehe 27 mwezi wa 11, leo tarehe 28 2021 na Sheikh Nuruddin Kishki. Waumini wa dini ya Kiislamu, Allah awalipe kila la kheri kwa wale wote waliochangia, amin. Niseme kama mgeni rasmi, kisima rasmi tumekizindua, kiwe kisima cha kheri, kiwafae Waislamu wa eneo hili lote, amin. Barakallahu fikum, ahsantum.
Basi mara moja wote.
Waislamu wengi hapa. Naam Sheikh, eneo la kujengwa choo hili tuambie, na leo tunalo kabisa. Naam, mpenzi mtazamaji, wito wangu nilioutoa,
Kam tuluhu? Tuluhu 14.
wito wangu kwa mara nyingine, Waislamu popote pale mulipo, eneo la madrasa tumeliona, Madrasatu Shamsia Alislamia iliyopo hapa Manga,
7 الدور 7.
wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga. Hili ndio eneo ambalo tunawaomba Waislamu wajitokeze watuchimbie walau kwa kuanzia vioo vinne, viwili vya wasichana, viwili wavulana, na kwa mujibu wa fundi wetu kutoka Dar es Salaam ni kama milioni 5,900,000 na kitu, tuseme kama milioni 6. Hapa inapatikana vioo pamoja, yani vioo kamili, kila kitu. Shimo tayari limekwisha chimbwa na wanafunzi mashallah wamejitoa, wamechimba hili shimo. Watoto wa kijijini hawa, ingelikuwa watoto wetu wa mjini wa chipsi mayai tusingeweza hii. Haya Waislamu, kazi kwenu, na eneo hili lilobaki ndio eneo ambalo tunahitaji mjitokeze muweze kuchimba, kuwajengea vioo. Narudia nasema tena, ukijenga choo umemwondolea Muislamu mwenzio adha na maudhi, na Allah atakuondolea adha na wewe vile vile. Wala usije ukasema kujenga choo hakuna thawabu. Hapana, ni msaada kama msaada mwingine na ni kheri kama kheri nyingine. Baada ya kusema hayo, sasa twende katika eneo ambalo tumeandaliwa kwa ajili ya kumalizia barnamiji yetu.
Mwalimu mudiri wa madrasa hii, lakini pia na uongozi wangu ambao unanilinda na kusikiliza baadhi ya matatizo yangu. Pia nao lazima niwape heshima yao kwa baadhi ya mambo. Mojawapo tunawakaribisha mmojawapo dakika mbili tu atoe risala ambao wamekuandaa wageni. Baada hapo atakuja mzee wetu Mzee Juma ambaye ni sahibu shuara, yeye amesema atakuja kumwimbia Sheikh Nuruddin Kishki beti kidogo ili za kumpongeza, sijui hatujui hatujazijua. Baada ya hapo sasa tutamkaribisha mgeni mmoja, yeye atoe nasaha kwa ajili ya Waislamu wote kwa ujumla.
Sasa aje wa mashairi.
Aje mashairi kwanza wao risala.
Ndio ambaye ana mashairi ndo anayefuata.
Assalamu alaikum mashehe wetu pamoja na msafara mzima mlioongozana. Ifuatayo ni risala fupi kwa shekhe wetu Kishki. Kwanza leo tumefurahi sana kukuona moja kwa moja, kwani wengi wetu tumekuwa tukikuona kwenye vyombo vya habari ikiwemo online TV. Shekhe wetu Nurdin Kishki, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kutupatia huduma hii ya maji, ambayo huduma hii ni kipaumbele namba 2 katika vipaumbele vyetu, ikiwa namba 1 ni choo, kwani mpaka sasa pamoja na huduma ya elimu inayopatikana hapa, ila jengo letu halina huduma ya choo. Kipaumbele namba 3 ni ukarabati wa jengo letu, kwani mpaka leo jengo letu bado halijakamilika. Na kipaumbele namba 4 ni utanuzi wa jengo letu. Tunahitaji eneo zaidi kwa ajili ya utanuzi wa jengo letu Kupata majengo kama mabweni na kiwanja cha michezo kwa wanafunzi. Shekhe wetu Kishki, karibu sana, tuwatakie safari njema. Asanteni.
Bismillahi jalali, wageni wametujia, wameitimiza kauli ya maji kutuwekea. Twamuombea Jalali, shehe wetu ni mkweli. Nurudini wa Kishki, takibiri tumpigie. Maji tumeshayapata, chuoni twafurahia, wala hakuna utata, twaomba kuyazindua. Mwomba Mungu hachoki, wala Mungu hana chuki. Wanafunzi wanadhiki, choo pia twahitajia. Changamkeni, changamkeni, watu wa Manga, changamkeni. Wametujia wageni, mkoa wa Tanga sio pwani, Manga ndiyo mpakani, Tanga yetu ndiyo mjini. Shamsi ya furahini, mazuri yametujia. Na jengo letu la chuo halijakuwa kamili, ukarabati wa chuo shehe twauhitajia, na utanuzi wa kiwanja twaomba kuongezewa, tujenge nyumba za walimu, wanafunzi wa kulalia. Shehe, usiwe na shaka, ombi la mwisho nalitoa, wanafunzi wataabika, njaa imewazidia, chakula wahitajia, shehe twakuomba wewe, nami pia msomaji, Mungu anisaidie. Amina Rabbi, amina, twakuomba Maulana. Ni Juma Jafari, utenzi na malizia. Yaliyonisubu hapa duniani wala sitamani, yaliyonisubu hapa duniani wala sitamani. Harufu ya pepo, harufu ya pepo, harufu ya pepo ninaitamani. Harufu ya pepo we, harufu ya pepo, harufu ya pepo nai jamaa, hata we, hata nifikapo huko mbinguni, hata nifikapo huko mbinguni, alionisibu hapa duniani wala sitamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almuhim baada alkhala almablagh الطعام، لأن كثير من الذين يعيشون في هذه المدرسة خرجوا من بلادهم، هم يتامى، يتامى، نساعد، أنا أساعدهم وبعض، ولكن المساعدة لا تكفي، فعليك واحد منكم أن يقوم لكي يكلوا مع الناس. هذا هو رسالتي عندكم. السلام عليكم، فتفضل مشكورا مهجورا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha mimi na ndugu zangu wote kuwepo eneo hili muda huu leo katika jambo hili la kheri, katika kikao hichi chema, kikao kizuri, kikao cha kheri, kikao cha ilmu, kikao cha malezi. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Kama ilivyoelezwa mwanzo, wenzetu wengine wako kwenye mambo mengine ya Simba na hivi, sisi tuliokuwa hapa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yake makubwa kwetu. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu juu ya hili. Ni kheri kubwa ambayo imetukusanya muda huu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni wapongeze wanakijiji wa eneo hili la Manga, wazazi pamoja na walimu, kadhalika na wanafunzi, kwa kuendeleza juhudi kubwa hii ya kusomesha ilmu chini ya shekhe wetu Shekhe Muhammad Uhenga, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Binafsi nimefurahi sana zaidi ya sana kwa kukuta watu wengi, vijana wengi pamoja na wazazi wao na wazee wao wakisubiri msafara huu wa Sheikh Nuruddin Kishki kwa ajili ya kuja kuzindua kisima ambacho kiliahidiwa na kimechimbwa na leo alhamdulillah kimezinduliwa. Tuwapongeze kwa juhudi hii kubwa ya kusimika na kusimamisha madrasa hii kwa ajili ya kusomesha ilmu ya dini. Na bahati nzuri hii ni madrasa tawi katika madrasa kubwa kongwe katika nchi yetu ya Tanzania, ndani ya Tanga mjini, nayo ni Madrasatu Shamsiya chini ya Al-Allama Al-Marhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub Al-Kumadhi rahimahullahu ta'ala. Madrasa hii ina historia kubwa katika nchi hii. Ni madrasa iliyozalisha wanawachuoni wengi waliopita na waliopo. Leo kwetu Dar es Salaam huko kuna wanawachuoni tele chungu mzima ambao wengi wao wametakharaj na kusoma katika madrasa ya Shamsiya, na hili ni tawi miongoni mwa matawi ya madrasa hiyo. Tumuombee Mungu sana Sheikh Muhammad Ayub kwa kazi kubwa aliyoifanya na kuasisi jambo hili kubwa. Naamini thawabu na kheri zote zinazopatikana hapa zinamfikia huko aliko. Kazi yetu sisi ni kuendeleza juhudi hii, ni kuishika juhudi hii isonge mbele na tusirudi nyuma. Lakini pongezi za dhati kabisa nimpe ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Nuruddin Kishki. Sheikh Nuruddin Kishki sidhani au siamini kama alialikwa hapa aje kwa ajili ya jambo fulani. Alikuwa akipita kwenye misafara yake kidawa, akakuta halaka ya ilmi ya asubuhi inasomwa, akavutika, akaja kusikiliza. Hii ni juhudi kubwa sana na kujitoa kwa hali ya juu. Na kweli kuja kwake kukazua mengi, akagundua mengi, akaambiwa ya hapa, lakini pia naye hakurudi nyuma, akapambana. Leo alhamdulillah tumepata kisima na maji yanamiminika. Tusemeni alhamdulillah. Tumuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala amtangulie, amjalie kila la kheri, na yale mengine tuliyokusudia ikiwemo vyoo na yaliyosemwa hapa yote Rabbi ajalie yapatikane, kwa sababu linalofanywa hapa ni dini, si kitu kingine. Watoto wanasoma ilmu, wanasoma Qur'ani, wanasoma mafundisho, wanalelewa hapa. Lakini uzuri wa bahati pia imam au mudhir ametueleza kuna vijana 53 wanakaa boarding hapa, wanatoka vijiji mbalimbali. Wallahi ni juhudi kubwa sana, tunawapongeza. Lakini nasaha zetu kwenu, tuichunge neema hii, tuilinde neema hii, kwa sababu kazi kubwa ni kuhakikisha madrasa hii inaendelea, na kuendelea kwa madrasa ni kusimamia kanuni zake na taratibu zake na mipango yake. Lakini tukirudi nyuma, tukikata tamaa, hapo tayari tumerudi nyuma na tumefeli kwenye kuendeleza juhudi hii. Kwa nasaha zangu kwenu, kwa Niaba ya Sheikh Nuruddin Kishki ilikuwa asimame yeye, lakini kwa mahaba yake amenisimamisha mimi niweze kusema. Nasaha zetu ni kwamba shikamaneni na madrasa hii kwa nguvu zote, shikamaneni na mudiri wetu huyu Sheikh Muhammad Uhenga, tuhakikishe madrasa hii far'un min furu'i almadrasa alshamsiyya inasonga mbele, vijana wasome ilmu, itoe walimu hapa waweze kusomesha hapa na nje ya hapa, kwa sababu hili pekee ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutulipa nalo akhera siku ya Kiyama. Kabla ya kikao hiki, wakati tuko kwenye bango lile, shekhe alisema kaburini hutoulizwa habari ya Simba, hutoulizwa habari ya Yanga, utaulizwa habari ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, kina mama, nasaha zangu kwenu, tushikamane na hili. Hii ni neema kubwa, yawezekana hatuijui au tunaona ni ya kawaida, lakini hapana, hii ni neema kubwa, na neema thamani yake siku zote huwa haionekani mpaka ikuondoke. Tusingoje mpaka siku madrasa hii imeshindikana kusomeshwa, mwalimu kashindwa changamoto, watoto wameshindwa, njaa zimekuwa kali, vyoo hakuna, watoto wakaondoka, madrasa ikafa. Ndio hapo tutakuja kujua thamani ya jengo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchunge thamani hii, tuilinde neema hii, tuisimamie vizuri, ili mradi iweze kufanikiwa. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am, ukiwa katika neema yote ichunge, kwani madhambi au maasi yanaondoa neema. Madhambi kwa hapa ni kutofuata taratibu, kutohakikisha mipango inafanyiwa kazi, kutoisimamia, kutoiangalia. Hapo madrasa hii itatushinda. Lakini tukiisimamia, tukionesha ushirikiano, tukimpa nguvu mwalimu wetu na mudiri wetu na timu yake, madrasa itaendelea na itafika mbali. Kwa hiyo wazazi, wazee wetu na Waislamu wa hapa wote kwa ujumla, tushikamaneni na madrasa hii. Lakini pia wanafunzi, niwahusie, ni wanasihi, tuongezeni juhudi ya kusoma, kwa sababu kipindi cha kusoma ni kipindi hichi. Leo mkifika ukubwa kama wakina Sheikh Muhammad hawa na wengineo, mambo yanakuwa ni mengi, majukumu yanaongezeka kiasi kwamba unaweza ukashindwa kusoma. Kwa hiyo leo midhali ni mdogo, midhali huna mengi, huna majukumu, hapo ni kwa kupambana kusoma, kuhifadhi, kuzingatia, ili mradi nawe uje kuwa mwalimu ambao utaweza kusimamia umma huu na kusomesha dini hii. Ndugu zangu, nimefurahi kiasi kikubwa sana. Sikutegemea kama maeneo kama haya vijijini huku watu ni wengi kama hivi, madrasa ina watoto tele, juhudi kubwa zinafanywa. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kila la kheri, Allah awape nguvu na Allah awape taufiki muweze kuyafikia yote ambayo mnayoyakusudia. Lakini mwisho tumuombee Mwenyezi Mungu Sheikh Kishki aliyoletewa hapa, mliomtangulizia, naye Allah amwafikishe aweze kuyafikisha, na hao watakaofikishiwa wayapokee na waweze kuyafanyia kazi. Baada ya kusema haya, ni kushukuruni kwa nafasi hii na kushukuru Sheikh Kishki kwa fursa hii. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini ni kawaida Sheikh Kishki, Nuruddin bin Kishki, watu wanamuona kwenye ma TV, kwenye masimu yao, kwenye ma YouTube humo. Sasa ni vyema angalau watoe salamu basi, ili waone ni yule kweli. Tutasema ni yule, maana huyu. Na imekuwa ni ajabu kwa Kishki leo asimame Manga. Ni Mungu huyo. Mungu ndiye anavyofanya, pale usipotarajia ndiko anapofanya yeye. Kwa hiyo Sheikh Kishki, neema hii japokuwa kusimama tu hata kutoa salamu, lakini watu watakuwa nao mapenzi yao yatakuwa yametimia. Kwa hiyo tafadhal mashkuran wa mahjuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Uhenga amenitaka nisimame angalau nionekane, angalau nitoe salamu. Mtoa mawaidha Tulimwomba awe Sheikh Hashim Uthman Madenge, na alhamdulillah tumemsikia ameongea maneno mazuri sana, na ninakuombeni muyazingatie. Mimi nisingelipenda kuharibu yale aliyoyasema, na nisingelipenda kusema sana kiasi ambacho mkasahau aliyo nasaha alizokupeni. Mimi langu ni moja tu, vijana akina mama, muitangulize dini kuliko kila kitu, muipende dini kuliko kila kitu, na mushikamane na dini kuliko kila kitu. Tusome dini yetu, tuwasomeshe vijana wetu kujua dini yetu. Mtoto atakayesoma dini akaijua Qur'ani vizuri, akazijua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, atakuwa ni mtoto mwema, atakuwa mtoto mcha Mungu, atakuwa mtiifu kwa Mola wake, mtiifu kwa mtume wake, lakini pia mtiifu kwa wazazi wake, lakini pia atakuwa ni mtoto ambaye ni raia mwema kwa watu wote, ni mtu mwema kwa jirani, mitaani, maadili yaliyo mema. Sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na miongoni mwa mambo yaliyochangia kuwapo kwa mmomonyoko mkubwa sana wa maadili ni mitandao, ni utandawazi. Manga tulipoingia jana usiku, watu mlikuwa wengi sana kuliko sasa hivi. Tulipomuuliza Shekhe Uhenga, anasema Simba baba Simba wanacheza.
Takbir!
Sasa Waislamu wa sasa wakishasikia timu yake inacheza ama Simba au Yanga, hataki kusikia lolote, hataki kusikia la Mungu wala la Mtume. Wengine hata swala wanaiambia nitakulipa kadha, na kwenda kuangalia video, nifuatilie ule mchezo live. Na mimi nijuavyo, mchezo ukichezwa live sasa hivi, baada ya masaa kadhaa tena hurudiwa katika television. Mnasemaje? Sasa acha ile live, shughulikia mambo muhimu, nenda baadaye kaangalia marudio. Au kuna tofauti baina ya live na marudio?
Kuhadisiwa. Kuhadisiwa.
Au live ikikupita utahadisiwa? Ndugu zangu, nilisema hapo awali kwamba mtu akifa kaburini, swali la kwanza utaulizwa, nani Mungu wako? Kama uliipenda sana Yanga na Simba kuliko Mungu, utasema Mungu wangu Simba, Mungu wangu Yanga. Utaulizwa nani mtume wako? Hayo ndo maswali ambayo kila mmoja wetu ataulizwa. Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu na safari hii ya akhera. Sote sisi ni wageni duniani, wapita njia, hakuna anayejua kwamba ataondoka lini. Cha muhimu na cha msingi, kila mmoja wetu atende mema. Na nakuombeni vile vile muisaidie hii madrasa, madrasa ambayo ni tawi chini ya taasisi, kituo na madrasa kubwa duniani, Madrasatu Ash-Shamsiyah au Madrasatu Shamsiyah maarufu. Kwa hiyo akina baba na akina mama mkishikamana, mambo madogo madogo mnaweza mkayatatua wenyewe. Tushikamane jamani, tusome. Mimi na wenzangu tarehe 27 mwezi wa 9 hakuna kilichotufanya tusimamishe usafiri upande wa pili, ila tumevutiwa na ile hali, bango la madrasa, watoto wanasomea hapa nje, tukadhani hawana madrasa. Tuliposikiliza tukaambiwa madrasa yetu ni ile pale, isipokuwa system yetu asubuhi huwa tunapenda kusomea hapa nje. Kwa ndugu zangu, tubadilike.
Tusome dini, tuwasomeshe watoto wetu dini. Tuwe wacha Mungu, tuwe watu wema, tupendane Waislamu. Waislamu sasa hivi hatupendani. Miongoni mwetu kuna wenye roho ya visokoro kwinyo. Mko pamoja na mimi? Nimesikia risala, lakini risala pia nimeiletewa kwa njia ya shairi na mzee wetu mmoja hapa. Naona mzee mtata mtata, mashallah. Ujumbe nimeupokea, naomba Allah anisaidie katika kulifikisha kwa Waislamu, lakini pia wasaidie Waislamu na nisaidie na mimi kuweza kutekeleza haya maombi mengine tuliyopewa. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa kupitia kwa kijana wangu Yahya Salum Khalfan Twitin, tumekuja na kazawadi kadogo, zawadi ambayo Sheikh Wenga, hii zawadi hizi ni nguo. Kuna akina baba, kuna akina mama. Sasa kwa wingi wa watu, si utafanyaje? Sijui utauliza maswali kwenye dini, atakayesoma Suratul Fatiha akaipatia kisawasawa na unapata zawadi. Hili lako sisi tunalikabidhi kwako, lakini ningeliomba utumie mfumo mzuri wa kuwafikia hizo zawadi. Wanaswali sala tano, unaweza kumuuliza mtu kwa siku idadi za swala ziko ngapi, swala gani na rakaa tatu, hebu nitajie baba wa Bwana Mtume na mama yake anaitwaje? Maana vijana sasa hivi haya hawayajui. Yeye na Kagere na mwingine nani wa Yanga kina Faitoto, hawa wanawajua kama wajomba zao, wamewahifadhi majina, Sheikh Tanzania mjomba wake mtu. Kwa Sheikh Wenga, naomba upokee kwa niaba yetu na kwa niaba wapenda kheri waliotupatia hizi.
Inshallah.
Kadri Allah atakavyotujalia kuwa na mawasiliano, kila tutakachokipata cha kheri tutakuwa ni wenye kuwafikishia. Sisi ni waaminifu na inshallah Allah tusaidie katika hilo. Mwisho naomba nitoe siri moja. Sheikh Wenga bwana, kumbe ni ndugu yangu upande mwingine. Bwana anaitwa Muhammad Ahmad Uhenga, uongo kweli?
Tayib.
Kaka yake anaitwa Abdallah
Ali Uhenga Yaga maarufu.
Ali Uhenga. Abdallah Ali Uhenga ndo mjumbe katika mtaa ambao wazazi wangu walikuwa wakiishi na mpaka leo angali nyumba yetu ya wazazi iko pale na kaka zangu wako pale. Kwa Temeke anajulikana kuwa ni Yaga kama mnamjua.
Tayib.
Na yeye mtata mtata vile vile. Mtu wa siasa siasa, mjanja mjanja. Nikamwambia nimefika Manga, haamini. Nikamwonyesha kwenye video, unajua sina dunia, akaamini. Kwa hiyo bwana ni ndugu yangu pia, kwa sababu kaka yake ni jirani yetu na rafiki yetu. Na nyote mshakuwa ndugu zangu, na niwahakikishie ya kuwa mimi nishakuwa pia mwenyeji wa Manga. Kila nitakapokuwa na safari ya kupita barabara hii, Allah atakaponipa hatua na fursa na nafasi, basi nitashuka angalau niwasalimie.
Inshallah.
Na siku nyingine naweza kuandaa muhadhara moja mkubwa, tukafunga spika hapa nini, kama Jumamosi au Jumapili, tukaja kuwakumbusha dini hawa, maana wengine dini hawaitaki.
Tayib. Tayib. Inshallah.
Nasemaje Waislamu?
Tayib.
Wangapi wanaunga mkono? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Basi mimi nawashukuru sana, naomba mtuombee dua tufike salama Dar es Salaam, jiji la gharama.
Tayib.
Aliishi kwa mahama, watu wake hawaishi lawama. Dar es Salaam huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, na kama uamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kwa hiyo mtuombee dua tufike salama jamani, eh? Sheikh Wenga nakushukuru sana.
Inshallah.
Sasa ni wakati wa kutuombea dua tufike salama salmini.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا إليك المصير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Huku mnaweka njia anapita shehe.
Kishki TV, nuru ya dini yako.